Harmonize amerejea kutoka South Africa ambako kama unakumbuka alikwenda huko kwa mambo yake tu ya kimuziki. Kuna video alikuwa anaweka kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story zinazomuonyesha akiwa anaendelea na harakati zake za kufanya kazi ya muziki. Sasa amerejea leo na kuna videos pia aliweka kwenye Insta story yake ambazo zinamuonyesha akiwa na baadhi ya members wa timu yake wakirejea maeneo ya airport. Kwa hiyo yupo nyumbani Tanzania. Na baada ya kurejea, Harmonize amekuja na ujumbe kwa waandaaji wa tuzo za BET, Black Entertainment Television, ambapo alichokifanya amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram tena kupitia Insta story na kuandika tu, BET, I know how you guys care about legends. Please, 2022 don't forget Sir Nature and H-Baba. Kwa maana ya kwamba BET, najua kwamba nyinyi mnajali sana wakongwe. Tafadhali mwaka 2022 msiwasahau Juma Nature na H-Baba. Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize anawaandikia waandaaji wa tuzo za BET akiwataka kwamba mwakani mwaka 2022 wasiwasahau H-Baba pamoja na Juma Nature kwa sababu wanafahamu kuwa BET wanajali sana wakongwe, au sio? Sasa sijui kama anajua kuna kazi ambazo Juma Nature na H-Baba watazitoa mwaka huu, ama ameandika hivi akitaka kwamba ama akimaanisha kwamba tuzo za BET ni tuzo ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wakongwe na vitu kama hivyo. Sijui anataka kumaanisha nini hapa kwa sababu kwa hii post yake akisema kwamba anajua BET wanajali sana wakongwe na anaomba mwakani mwaka 2022 wawakumbuke H-Baba pamoja na Juma Nature. Unaweza ukaona kwamba maybe ana maana yake nyingine, ama kuna kazi ambazo anafahamu kuwa H-Baba na Juma Nature watazitoa mwaka huu ambazo zitafanya vizuri, pengine kuwapa nafasi ya mwakani kuwa nominated kwenye tuzo hizi kubwa za BET, au sio? Hiyo ni post ambayo sasa hivi inasambaa sana mtandaoni kiukweli. Kama unavyofahamu, Harmonize ana nguvu, kwa hiyo chochote kile ambacho anakifanya kitapata nguvu pia huko kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi wanaisambaza sana hiyo posti na wakijaribu kuelewa anataka kumaanisha nini Harmonize ama kwa nini pengine anaandika kitu kama hiki. Unafahamu sasa hivi stories za BET zimekuwa ni nyingi sana baada ya nominations ama washiriki wa tuzo hizi kutangazwa wiki hii, na Harmonize anakuja na kitu kama hiki. Anyway, sijui wewe unatafsiri nini hiki ambacho amekiandika Harmonize. Unaonaje? Unachukuliaje? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.